The DP while at coast complained helping his friends, but change mind in the future like the president.
Vile hawaelewi vile mambo yalivyo. Mwaka ujao tutasaidiana na nyinyi tuunde serikali ili baadhi ya hawa viongozi ambao wamefika umri ambao ni wa kutosha, pia tutawapatia pension waweze kwenda nyumbani, ndio tupate nafasi ya kuendesha dunia hii pamoja na nyinyi. Sisi tunaelewana jameni? Tunaelewana? Sasa niwaulize nyinyi kina mama, eh? Mimi nilikuwa ODM 2007, sawa? Na nikasaidia rafiki yetu Raila Odinga, nikamfanyia campaign, nikamsukuma mpaka mwisho akapata kuwa Prime Minister wa Kenya. Tangu nimwache akiwa Prime Minister wa Kenya, kuna cheo ingine yoyote alishapata? Kuna cheo ingine alishapata? Si ndio ya Prime Minister nilimsaidia, ndio cheo yake ya mwisho ya kubwa. Hapa chini nyuma nikakuja nikamsaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, nikamsukuma mpaka akakuwa rais 2013, nikamsukuma mpaka akakuwa rais tena 2017. Hata wakati Maraga alilete shida nikamsaidia tena mpaka akakuwa president. Si namna hiyo? Sasa niwaulize, safari hii nimesema liwe liwalo, juu chini. Safari hii ni nafasi ya mahasla. Safari hii nimesema vile nilisaidia Raila, vile nilisaidia rafiki yangu Uhuru, sasa ni wakati wa kumsaidia mama mboga. Sasa ni wakati wa kumsaidia hasla. Siku ile nilikuwa nawasaidia wale, hamkulalamika. Leo nimeamua niwasaidie nyinyi. Mbona wanalalamika wao? Shida yao ni nini? Ala, kwani kuna makosa nimefanya? Kuna makosa tukisema tusaidie hasla, hata na yeye akuwe na hali mpaka awe na pesa kwa mfuko, kuna makosa? Tutashirikiana, tutaunda serikali pamoja. Serikali ni ya mahasla, ndio ielewe lugha ya mama mboga na ielewe lugha ya mtu wa bodaboda na ielewe lugha ya mtu ambaye hana kazi. That is what we want to do. And I'm telling you, we are going to change this nation. Tumekubaliana? Na sisi wote, si Aisha Jumwa yuko hapa, na tumekubaliana ya kwamba